Tumemaliza show yetu ya jana and we get Marioo ambaye alikuwa ndo main character wa performance ya jana bwana. Marioo, mambo vipi?
Poa sana na kwa
Kwanza hongera, uzinduaji wa duka ulikuwa poa na performance ya I mean show nzima ilikuwa poa pia. Natamani uniambie ulionaje mapokezi ya washikaji dukani na mapokezi ya washikaji kwenye show?
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kushukuru kwa sababu sio kitu kidogo ambacho kimefanyika. Niwashukuru wasanii wenzangu, nashukuru nanyi pia kwa sababu naamini mlikuwa kwa muda ambao tumeutumia mlikuwa mna vitu vingi mngeweza kufanya pia vya msingi, lakini mmekuja kusupport jambo hili, na nishukuru pia kwa sababu mapokezi yamekuwa mazuri. Tumefungua duka kwa shangwe kabisa na watu wamelipokea vizuri, na show pia imekaja ikawa nzuri, na kila msanii amefanya best performance, na naamini watu wa Dodoma wameenjoy sana. Inawezekana mwaka toka uanze ile ndio show ambayo watu wameenjoy zaidi, kwa sababu ni show ambayo ilikuwa ina flavor tofauti tofauti. Hata aina ya wasanii waliokuja umeona ni watu ambao wako tofauti tofauti sana. So mimi niseme tu asante kwa mapokezi na nawapenda. Hii ilikuwa ni issue kwa ajili ya duka, lakini nilikuwa na mpango wa kufanya sasa show yangu mimi rasmi ni Marioo kama Marioo, ma live band, manini, ma kila kitu, kwa sababu nilipangaga tarehe 28 ya mwezi uliopita wa 8, ambao tarehe 28 hiyo kwa kuna shughuli ya kiserikali, kwa hiyo nikaahirisha. So Dodoma bado niko nao na niwaahidi tu kwamba nitakuja tena kwa sababu na jambo lao, na jambo lao special, yes.
Yeah. Nice.
Aha.
Nzuri sana. Kwa sababu utarudi tena, natamani kufahamu this time itakuwa kubwa kiasi gani. Umeona mapokezi ya club jinsi ambavyo ilijaa, so una plan za kwenda uwanjani?
Ya, nafikiri tuko kwenye hatua hizo sasa hivi na itakuwa ni show tofauti kidogo. Na unajua mimi sijawahi kufanya show ya peke yangu ikanadiwa vizuri, ikafanyika vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, watu wakaenjoy mziki mzuri, live band na kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye performance kali. So natamani kuianzia Dodoma kwa sababu Dodoma ni mji mkuu pia makao makuu. Dodoma ni sehemu ambako macho yetu yote yako Dodoma. Kwa hiyo nataka kuja kuanzia tena Dodoma. Nimetoka Dodoma lakini nataka kuja kuanza Dodoma tena kuanza kufanya hiyo issue. Lakini tumepeleka peleka mbele kidogo, baada ya kampeni kuisha tutafanya kitu.
Nice.
Yes.
Wakati tunakuja huku tulikuwa tunashuhudia ukaribu mkubwa sana wewe na Karen, nikasema kutakuwa kuna vitu viwili hapo. Kwanza ni side ya pili ambayo mi naipenda sana, mahusiano, labda mtakuwa mmeanzisha anzisha kunyapiana na nini, au side B inaweza ikawa kuna kazi ambayo inafuata kati ya wewe na Karen. Ukaribu ule ulikuwa umezidi kidogo. Niambie kuhusiana na ukaribu wenu na kama kuna kitu chochote tunatakiwa tutegemee.
Yes, Karen ni mshikaji wangu, mimi na yeye ni watu ambao tunajua na zamani. Nakumbuka mara ya kwanza najua na Karen alikuwa bado hajaanza kuimba, hata mimi sijaanza kutoa wimbo. Niliandika nyimbo ya Nandy Wasikudanganya, akawa anaipenda nini, akanitumia anavyoimba, akaniambia natamani siku moja niandikie wimbo, nikasikia sauti yake, nikasema sauti yako nzuri, tukawa washikaji, tukawa tuna chat chat nini, baadaye tukaja kama tukapoteana hivi. Mara nikamkuta tena kaingia kwenye game na vitu kama hizo. Kwa hiyo ni mshikaji wangu na ni mtu ambaye anaishi kufanya kazi na mimi, na hata mimi nafurahi kama nitafanya kazi na yeye kwa pamoja. Kwa hiyo tarajieni tu kazi, hakuna chengine. Yeye ni mshikaji wangu tu na tutawaletea kazi pia kwa sababu tuko sehemu moja.
Nice. Kubwa sana.
Yes.
Ngoma yako ya Asante ilitangulia na picha ya kitanzi. Hapo tukakutana na stories za kwamba Marioo atakuwa na stress Mimi Mars kuonekana kwenye swimming pool ya Diamond Platnumz na nini. Jana Mimi Mars aliposti picha akiwa anamuonyesha anajisnap hivi kuanzia kwenye kiuno kwenda hivi chini. Yuko kama na mwanaume na nini. Kukawa kuna story huenda yule ndo atakuwa ni mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Sasa kama wewe ulikuwa kwenye mahusiano naye, una nini cha kusema? Mbona ex wako amewahi sana kumove on?
Mimi sio na mahusiano naye na kila siku nilikuwa naambia, na kwa sababu tushapata jibu, so sioni tena haja ya kuendelea kuniuliza maswali ya Mimi Mars au nikamuongelea. Kwa leo Bingo, SamMisago, Lick Media, Karema Story, naomba tena msiniulize kuhusu Mimi Mars.
Sawa.
Tushapata jibu.
Okay. Tuguse hapo hapo alafu tuta move on. Post yake ilikuwa inaonyesha yuko Zanzibar ambako watu waka connect dots, labda ile picha ilikuwa uongo tu, lengo lake ilikuwa ni kwenda kwa na Diamond Platnumz. Sasa tumguse Diamond Platnumz. Wakati tunazindua duka uliulizwa swali kuhusiana na Diamond Platnumz na Mimi Mars na ukasema ah, lakini mimi hata fresh tu wa Diamond hata akimchukua manzi yangu mpenzi wangu fresh tu. Nilikutana na comments nyingi sana, mbona ile ilikuwa kama kinyonge hivi unamsujudia sana jamaa.
Unajua mimi, unajua wanangu, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kuweni sana makini na mimi. Mimi kila ninachoongea kinakuwa kina maana mbili, tatu au nne hata tano. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kuambia, kuweni makini sana na mimi. Chochote ninachokiongea nimekiwaza na kina maana nyingi sana. So sio muziki wangu tu ndo ambao unaweza ukaishi yani. Mimi hata interview zangu nikiongea kitu kinaishi kwa sababu kinakuwa kina maana ambayo unaweza baadaye ukagundua kitu, baadaye ukagundua kitu na vitu kama hizo. Lakini kiukweli tu mimi nashukuru tumemaliza show salama na nisingependa kuendelea kuongelea habari hizo. Yes.
Okay, Marioo, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Kutokana na show ya jana usiku, hii imetuonyesha ukubwa wa Marioo, yani the way ambapo ulikuwa ukipanda kwenye stage, yani vibe ilikuwa ni kubwa sana. Big plan labda kuwafikia mashabiki wako kutoka mikoa mingine labda kama Mwanza, Arusha na mikoa mingine, labda hii tour itakuwa ni endelevu au leo tumepiga tu Dodoma, at the end of the time pia tuna relax.
Nitakapoamua kuanza hiyo nitaanza pia Dodoma. Hii haikuwa rasmi na haikuwa tour, haikuwa chochote. Ilikuwa ni issue ya kuzindua duka, tukaona tuwape na burudani watu wetu. Kwa hiyo tukianza huo mchakato tutajipanga vizuri na nafikiri itaanza baada ya campaign kuisha. So nyinyi ndugu zangu ni watu wa karibu, ni watu ambao muhimu sana, lazima muwepo kwenye tukio langu lolote. Nitafikisha taarifa mapema sana na nitaambia watu wenu pia. Kwa hiyo yes, video ya Asante nafikiri kesho na shoot.
Video ya Asante.
Kwa hiyo na kama wiki moja ya itakuwa hewani.
Nice. Plan za album 2020 21.
Nimejipanga vizuri. Kama ni ngoma tu, mimi ngoma nikiamka ninazo. Nikilala ninazo kwa sababu mimi nyumbani kwangu studio, stare yangu studio, matembezi yangu studio, studio ndo kila kitu. Kwa hiyo kwa manyimbo tu ninao mengi. Sema tu mipango mingine kwa ajili ya kuifanya album ikatoka vizuri. Ndio vitu ambavyo tunavipanga sasa hivi. Lakini yaani stock yangu imejaa na magoma mengi makali. Kwa hiyo kwa sababu mpango wangu ni kutoa album mwakani, so naendelea kujipanga vizuri taratibu taratibu. Mwakani tukifika nitawaambia album yangu inaitwaje na itakuwa na nyimbo ngapi na nitaiachia lini pia.
Okay, Marioo amekuwa ni msanii ambaye pia ni mkubwa, lakini pia kuna mashabiki baadhi wanajaribu kucompete na wasanii ambao wanakuja. Hata juzi kati pia kuna mashabiki wanamcompete Marioo na Ibra. Unahisi ni sahihi Marioo kushindanishwa na wasanii wengine ambao wanakuja kwako? Unaionaje hiyo?
Unajua mimi ngoja nikwambie. Mimi kinachonifanya mpaka leo nipo na naendelea ni kwa sababu naamini kuna maisha baada ya muziki, kuna Mungu na najua kuna watu wengine watakuja pia watapendwa. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo na naamini kama Diamond anaamini kwamba kuna msanii anaweza akaja leo tu akatoka na watu wakamshindanisha naye, mimi nani nisiamini? Mashabiki zetu ndo walivyo. Wao wanawaza sana ambacho kimekuja, wafikiri umefanya nini na vitu kama hizo. Na sidhani kama mimi naweza kufananishwa na Ibra. Ibra ni mdogo wangu, ni mtu ambaye naishi naye vizuri, ananiheshimu kama kaka yake, na mimi nampenda kama mdogo wangu na anapenda pia muziki anaofanya. Hivyo tu. Kwa hiyo hamna kinachoharibika, tuko sawa kabisa. Yeye afanye muziki kwenye nafasi yake na mtu mwingine aje afanye muziki kwenye nafasi yake, lakini tutaendelea kuheshimiana, wewe kaka, huyu mdogo na vitu kama hizo. Tuko sawa, yes.
Nice. Kubwa sana.
As you said kwamba una mpango wa kutoa album, sawa? Na nataka tu niambie kwa kweli Marioo, sasa hivi kumekuwa kuna mfululizo wa wasanii kuachia album sana, sawa? Na kila mtu amekuwa akijipanga kufanya hivyo. Mpaka sasa najua unapitia album za wasanii wengine ambazo wameziachia. Mpaka sasa katika top 3 zako, album bora kwa sasa hivi unaweza ukazipanga vipi kwa wasanii wa Bongo Flava?
Na ya album zilizotoka zote ni kali. Album zilizotoka umesema kwa New School. Zote ni nzuri. Album ya Harmonize naona iko poa ya moto, na bahati nzuri nilikuwa nimeanza kuisikia kabla haijatoka. Album pia ya Country Boy ni kali. No, hatu album.
Yes.
Yes. Tunazungumzia album sasa hivi. EP tuziweke pembeni kidogo. Album ndio kitu kikubwa sana na sidhani kama mtu anaweza akatoa album mbaya kwa sababu kuna watu wengi wa kusikiliza. Wanatumia muda mwingi kutengeneza. Kwa hiyo afu album pia sio kitu kidogo. Ukiona mpaka mtu ametoa album, kafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapongeza watu wote ambao wanaendelea kutoa album kwa sababu ni heshima pia kwenye muziki na vitu kama hizo. Lakini kikubwa waendelee kusubiri album yangu, ndo naipika pika. Taratibu nitawaambia kama ambavyo nimesema itaitwaje, itatoka lini na itakuwa na nyimbo ngapi.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atufanyie pesa, atupe na pumzi pia.
Okay, so, Marioo, jana nilikuuliza hili swali lakini pia sikupata majibu sahihi. Wewe ni moja kati ya wasanii ambao unasumbua sana kichwa chako yani. Wiki hii nimekuona na hairstyle tofauti tofauti, mara umeweka rangi ya blue, rangi ya mara sijui purple na nini. Wewe unatumia gharama kiasi gani kwenye swala la nywele? Yaani labda wiki hii tunatumia labda 200,000, 300,000 au laki ngapi? Kwa nini unakisumbua sana kichwa chako kwa nini Marioo?
Sidhani kama nakisumbua kichwa changu kwa sababu kipindi nabadilisha rangi hakuna maumivu yote hapo unapata, na ni vitu ambavyo vinahusiana na nywele, havigusi ngozi yangu, na bahati nzuri nimeamua tu kutumia gharama kubwa kwenye kuzisimamia nywele zangu, kuzifanya zikawa na muonekano tofauti tofauti. Na rangi watu wengi wamekuwa wanaweka, lakini ukiangalia rangi ambayo anaweka Marioo inakuwa tofauti siku zote. Ni kwa sababu naweka rangi ambayo ni ya gharama. Unajua jana nilikwambia kwamba sifa ya bleach, unajua mimi kuna bleach afu na rangi. Sifa ya bleach ukiweka huwa inakula nywele, lakini mimi nywele zangu zinanawiri kwa sababu bleach ambayo natumia sio ya kawaida. So mimi nimeamua kuinvest kwenye kichwa changu, kwenye nywele zangu, na sidhani kama nakisumbua kichwa changu, na kwa sababu nimeamua mimi style yangu hiyo ya marangi rangi, kwa hiyo sio mbaya, nitabadilisha marangi, rangi ziko nyingi nzuri, unique. Na kuahidi tu kuanzia leo hata rangi nitakayobadilisha huwezi kumkuta na mtu mwingine sehemu yoyote, kwa sababu naweka rangi ya gharama pia.
Kama kiasi gani?
Wewe jua tu ni gharama, yani sio kawaida kawaida tu kama rangi nyingine, rangi fulani.
Right.
So kiukweli mimi nashukuru, naendelea kushukuru kwa watoto ambao wamekuwa wakinipa support kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nyinyi ni watu ambao sisi tumekuwa pamoja, Danzo, bwana hapa, mzee wa Bingo, Roja, tumekuwa pamoja, Liki. Kwa mimi nawashukuru sana na niwaombe muendelee kusupport vijana wapya. Si unajua bwana, kila mtu anakuja na jopo lake. Sisi wenyewe ndio jopo letu. Kwa hiyo inabidi tuondokeni jamani. Tuendelee kusapotiana hivi hivi, au sio bwana? Kwa mimi nawashukuru sana. Niseme asante, napenda sana. Mungu awabariki.
Shukrani sana.
Asante.